Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa wastafa, salatu wassalamu ala almustafa Muhammad bin Abdillah Abul Qasim Amin. Salatullahi wasalamuhu alayka ya Abul Qasim wa ala alika ya Abul Qasim wa ala ashabika ya Abul Qasim ya man saraita min haramin lailan ila harami kama sara albadru fi daji min adh-dhulami. Ndugu zangu, mimi leo nimesimama hapa nikiangalia hii hadhara inanitetemesha, inanitetemesha kwa sababu kama siyo maelekezo ya sahibul maqami Sheikh Magoso Ahmadi, kiongozi wetu wa tarikatu Askaria, kunituma basi nitoe salamu zake, mimi hapa haki yangu haswa ilikuwa nikae safu ya nyuma kule, kwa sababu hata baadhi ya herufi katika lugha ya Kiarabu pamoja na kwamba ni maarufu, lakini zikiingia herufi zingine zinafichwa kama tanwinu inda al-mudaf. Haki yangu mimi hapa ni ya tanwinu inda al-mudaf, dakhalat al-idafatu tanwinu mahdhufa. Sasa lakini ndo nimeambiwa niseme tu. Kikubwa zaidi, alhamdulillah, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuturudisha katika asili. Sheikh Jongo aliyatangulia kuyasema maneno hapa kwamba tunarudi katika asili. Yeye anasema tumeshinda, hatujatoa suluhu bali tumeshinda. Hiyo ni hakika, ni hakika, kwa sababu vita vya kiitikadi vimetutikisa sana, hasa Waislamu wa Tanzania, bado vinatutikisa katika baadhi ya maeneo, lakini haisaidii kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna asichokisema, na wala mashehe zetu huko nyuma walikuwa wanajaribu kutufanyia urahisi tu ili sisi tupate kujua. Si maana yake walikuwa wanaokota polini, walikuwa wana dalili zote, na ndio maana na sisi mpaka leo tunakwenda tukiendeleza yale ambayo tumeelekezwa na mashehe. Tupo katika msikiti wa kitarika. Huu ni msikiti wa Idrisa mwenyewe, mwenye msikiti huu aliyewasisi yuko mbele hapa, amelala hapa, Sheikh Idrisa bin Saad. Sheikh Idrisa bin Saad huyu ni ndiyo aliyekuja na tarika ya Askaria, ndiyo aliyeleta bendera ya Askaria kwenye mwanzoni mwa miaka 1900 huko. Si nitagusa maeneo mawili kidogo ili watu wanafahamu. Ndio maana nasema tunaporudi katika asili lazima tufanikiwe. Sheikh Idrisa bin Saadi ametokea Kilwa, amekuja kutafuta ilmu Dar es Salaam, na miongoni sehemu aliyofikia msikiti wa Mtoro. Wakati huo almarhum Sheikh Mtoro mwenyewe yuko hai, akiwa ni khalifa wa Tarikatul Qadiria ya Sheikh Yahya bin Ramia wa Bagamoyo. Sheikh Idrisa alifikia pale kutafuta ilmu. Sheikh Mtoro akamwambia, wewe kwa maarifa yako sio hapa, safari iendelee. Wapi? Nenda Bagamoyo. Sheikh Idrisa bin Saadi akaenda Bagamoyo kwa Sheikh Yahya bin Ramia wa Tarikatul Qadiria. Sheikh Yahya bin Ramia akamwambia, hata hii alipomsikiliza kumwangalia akaona hata bahari yako ndefu, wewe ruka maji nenda Zanzibari. Sheikh Idrisa bin Saadi ameenda Zanzibar akapata maarifa ya kutosha. Sheikh Idrisa bin Saadi akarudi akiwa tayari amepata tarika ya Askaria, ameipatia Zanzibar kutoka kwa yasemekana alikuwa ni wa Saudia. Inshallah tunawasoma katika vitabu vyao vya tarehe. Lakini Sheikh Idrisa aliporudi kiadabu alienda Bagamoyo kwa Sheikh Yahya bin Ramia, kwenda kwa Sheikh, kwenda kumshukuru, kwenda kupata fatha kama adabu za kisufi zinavyotongoza. Sheikh Idrisa bin Saadi amerudi hapa, Sheikh Yahya bin Ramia alimwambia usifikie Mtoro tena, kwa sababu Tarikatul Qadiria matawi makubwa ya Dar es Salaam ya Sheikh Yahya bin Ramia ilikuwa ni msikiti wa Mtoro, Msasani kwa Mwenye Maguno, Magomeni pale kwa Sheikh Mkulanga, na hayo ilikuwa ni maeneo ya Qadiria. Sasa Sheikh Idrisa bin Saadi alielekezwa na Sheikh Yahya bin Ramia, ifika Dar es Salaam tafuta ardhi uasisi msikiti, uasisi zawia ya Tarikatu Askaria. Ndio Sheikh Idrisa yasemekana alinunua kwa pesa yake maeneo haya yote haya. Ile eneo ilikuwa ni eneo kubwa sana. Sheikh akajenga msikiti kama kituo cha Tarikatu Askaria kwa wazee wetu wakati huo.
Ilikuwa tarika tu Askaria ndio tarika ya watu wa Dar es Salaam mjue. Kwa sababu ilikuwa Dar es Salaam kuna Sheikh Idrisa bin Saadi, Bagamoyo kuna Sheikh Yahya bin Ramia, Kilwa kuna Sheikh Hussein bin Mahmudu ambaye mjukuu wake nimesikia kataji yupo hapo Sheikh. Naam. Hao walikuwa ndio vigogo wa zama zao, wametuletea dini na heshima mpaka leo tunaipata, imepita mikononi mwa watu hao. Kwa hivyo tunaporudi katika asili, maana yake tunatafuta baraka kwa mashehe hawa waliofanya. Jambo lingine kama zawadi nitoe kwenu kwamba usufi, ndugu zangu, ndio dini. Sileti taasubi, lakini uhakika ni huo, kwa sababu muulizeni shehe gani wa madhhabi hizi zinazojulikana maarufu, sitaki kuzitaja kwa sababu nitachokoza ugomvi, aliondoka duniani akatamka shahada. Naongea neno kubwa sana, mtaniwe radhi kidogo. Ukisikia mwanachuoni ametamka shahada, basi jua ni shekhe wa kisufi. Ukisikia mwanachuoni kafa katamka shahada, narudia neno hili kwa sauti kubwa, kama unaye wewe shekhe ambaye si wa kisufi katamka shahada, nitafutie. Hilo halitaki shule, hilo halitaki shule, kwa sababu dini hii ni dini, akida ya kisufi ni akida ya adabu. Msingi mkubwa wa usufi ni adabu, na ndio maana unaona masufi wana bahati kubwa sana. Tukomeni mfano mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia masahaba, akawaambia jadidu imanakum. Qila wa kaifa nujadidu imanana ya Rasulullah? Qal akthiru min qawli la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu anasema jadidu imanakum, zifanyeni mpya imani zenu. Kujadili lugha ya Kiswahili sijui ni nzuri neno gani, sijui mfanye mpya, mzirenew, Kiingereza sema ku renew au ku continuation. Tumie lugha hiyo eh? Mzi continuation, yani kukufanya kitu kiendelee kuwa kipya mara kwa mara muda wote. Au sivyo Sheikh? Maki wataalamu wa fani zote nyuma mpo, ndio maana anatetemeka hapa. Lakini Mtume anawaambia zifanyeni mpya imani zenu au zipandisheni imani zenu. Kila wakamuuliza wa kaifa nujadidu imanana ya Rasulullah, ni vipi imani zetu tutazinyanyua Mtume wa Mungu? Qala, akawaambia akthiru min qawli la ilaha illa Allah, zidisheni kutamka la ilaha illa Allah. Sasa tunaotamka la ilaha illa Allah kwa wingi ni nani kama si shekhe wa kisufi? Ni nani kama si msufi? Sisi ndio tunanyiradi la ilaha illa Allah. Unataka ufanye wewe muridi karibu 1000 kwa siku umekosa. Muridi huyo ndo anaanzia. Lakini mashekhe wanapiga mpaka 7,000 8,000. Ndio maana hata dua zao mashehe zetu wa kisufi dua zao sio dua unaomba mnaenda kukaa jangwani mnafanya kitu gani, dua hata kwenye mwembe jua ifiki. Kwa sababu tu nakwambieni tena, usufi ndio njia sahihi. Na hili jana kuna mtu kanitumia message kwenye mtandao, mimi nilikwenda kuzuru kule katika makaburi ya mashehe Unguja na uradi huo. Sasa nikatoa clip nikasema nipo katika kabri ya Sheikh Suleiman bin Alawi Katoni. Nilikuwa nimetoka na naizungumzia. Mtu mmoja akaingia inbox ananiambia, yani wewe Kondo kumbe msufi. Nikamwambia kwani nyinyi masalafi nasahau tena, sitaka nitaje majina ya watu. Nikamwambia kwani nyinyi kuzuru makabri ni haramu? Maana kuzuru makabri ni katika sunna. Na Mtume salama tena sunna yenyewe basi imekuja amru baada al-hadari. Kuntu nahikum an ziyarati al-qubur fazuruhu. Mtume alizuia kisha akaruhusu. Sasa ametuamrisha tuhudhurie makabri, tuzuru. Sasa ukimwona MC kasimama anakupa ishara, na kweli muda unakwenda na hadhara hii ni ndefu. Niseme nimemwakilisha Sheikh Magoso Ahmadi, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.